Mais siwezi vala noir blanc.
Ah.
Noir blanc niko protocole.
Sie alikuwa kama na kwa consacré mu ngombe ya vile.
Ah, mae nyi mko ba India.
Tujikaze kuangalia ya kuchanger notre système éducationnel na bazazi kuapprendre kwa batoto, surtout kwa na bashusha sa moyo kwa village. Mais problème sa village yenyewe isharibika.
Wende.
Shuka se wenyewe kia jionesha.
Akoya. Koya. Ah, naasson Namji.
Oh, Dixon.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Ah, biko ai bro.
Poa sana. Ai.
Pose.
Tupige Masolo podcast épisode.
42.
Ah, très bien.
42.
Très bien, très bien.
Yeah.
Mon rythme ya outfit za NF Studio.
C'est vrai.
Noir. Couleur préférée yako inakuwa gani?
Noir na blanc.
Oh. Giza na nuru.
Mais siwezi vala noir blanc.
Ah.
Noir blanc niko protocole. Tena vala blanc na mimi nachanga nyingine couleur chini, wala noir na nyingine couleur chini.
Ah, hauzi vala nini? Mais noir, noir, unaweza vala, blanc, blanc, unaweza vala.
Wala nguo yenye inachangiwa mo noir blanc, non. Mimi navala noir noir, mimi vala. Ah, bon, noir noir.
Ah, c'est bon, c'est bon. Pale ni poa sana.
Blanc blanc. Ouais, c'est toka vrai lakini. Mais si avala blanc blanc.
Nipige kwa historia ya tribu yenyu. Historia gani unayaka? Historia tu mwa kuna kalipitikana ya tribu yenyu au ya kitu tu. Royaume nini? Est-ce qu'on a eu hata kitu mwa ya tribu yenyu iko?
Unaweza anza na anza kosa takurattraper.
Anza. Mie, ce que je sais, mi ni mushi. Na kubashi aussi à l'époque, ça ma tribu, c'était un royaume yenye nao balikuwaka na believe ku balikuwaka na croire kuma vitu mwa hivi, unaona ma protection ya mamiungu. E balikuwaka na mlozi wabo mwa hivi, asa kama alikuwaka na ji.
Oui.
Sie alikuwaka kama na kwa consacré mu ngombe ya vile.
Ah, mae nyi mko ba India?
Haiko sasa bakule ngombe. Ngombe njo animal totem.
Animal fétiche. I mean, oh.
Animal totem ya bashi ni ngombe. Mais sasa naye nikisani kama walikuwa na mu offrir sacrifice peut-être ya ngombe vya vile. Donc kulikuwa kule Dieu, donc Dieu petit Dieu wa D minuscule wa bashi, jina yake nyo nasababu alikuwa ka Dieu protecteur vya vile.
Oh, on mon frère sacrifice ya ngombe. Oh. Ok. Ok.
Shana kulikuwa kama déesse de l'amour vya vile. Kwa sababu pembeni yetu
Ah bon? Mais si, en fait, kama vile ndio kwa niposer question, mais si ile mabo.
awe vile. Juu kila tribu inakuwa nao, kila tribu iko na kila tribu ilikuwa na bale ba
Je pense oui. Il n'a pas chaque Normalement avant christianisme ikuye déjà shi tukwa na croire en quelque chose. Vous savez quoi, source toujours ya kabambi. Non.
surtout ilikuwa vitu ya manature.
Voilà. Et la nature déjà ni Mungu ndio alitilia vile vyote. C'est pas tukwa najua Mungu, bon, mais wakituletea sasa ile tujue sasa ile Yesu, unaona nini. Mais je pense que déjà on était en contact, unaona. On était en contact mais kwanza hatuyajua manière ya gizi waleta christianisme gizi walikuwa wanaijua.
Sawa.
Shi tulikuwa na manière yetu ya kujua na walikuwa na manière yetu yabo ya kujua. Je pense tungejuaka tu Yesu de toutes les façons. Ataka wangekuyaka.
Unaona sasa baunde biko na historia ya kupenda nyama. Aseme ilitokeaka de nature tu banapenda nyama. Sasa balikuwa en guerre. Bakia gombana sasa si banande banakia gombanisha baunde. So ambele ilikuwaka kuconquérir ma territoire surtout mabilima manini yuko mguerre grave.
Oui.
Kumbe bashatuma ba espion na wale ba espion bakendaka na nyama kwa roi. Sasa ile kuikala wakasema non on peut préparer, wakasema hivi anapigaka, wakasema oui. Wapigia nyama kisha wanaanza onjesha roi. Roi aliingia unyama. Biko kia roi baunde.
Urawa baunde.
Biko kiambia roi kilima inaenda huku, ase Mungu wako animalize dame. Niko rafiki yangu ndio Derrick. Derrick ni muunde, nilikuwa mchokoza sana na hiyo.
Hii ni historia ya uchokozi bro.
Derrick Misua. Bro, ni kweli. Wala
Hapana bro.
Bambia kilima.
Baunde bebiko kunani bakoma. Baunde banapenda nyama bro.
Ndio wanapenda nyama. Mais est-ce que ndio histoire ile?
Na njo origine.
Bambia roi kilima iko unaenda we.
Ngoe. Unaile unakiaka swako kwa kuona kiaromba utena na hata nidéranger angoe kwanza. Nyama tu. Bro mpaka kilime kienda. Balikuwa def bakapigiwa kwa ile vita.
Jua ya nyama
Nyama. Banasema muunde kumiru.
kumeru.
Kama kumeru. Ah, sasa unaona kuna hata ile matendo. Kuwaone nje vilitokeaka. Baunde banakula viande bro.
Viande.
Omwe muwe. Anezi bugali nezisha. Ule rafiki yangu anaendelea kula nyama bulumu. Anaita hata ngoya hata unasema sasa hii nyama ngwa niiweke ndakia kula na.
Ndio wanipatia sasa pa maki. Nasikia sama kukula nyama maana ile sauce moja hivi.
Ah, baunde. Ah, kute chapeau kwa wiko. Nilikuwa sikili soya zamani. Nikwala wana waza nikako. Mais so unaona sasa tabia ya watu.
Na banande ulishasikia
Banande ah ndanga. Est-ce que histoire toi. Mais ça que je peux je pense aussi ouais. Mais ndafa recherche. Kila kabila iko na yake.
etuko iko secret défense. Faut quoi diplomate.
Hakuna. Kila kabila iko na yake. Mimi napendaka parce que mimi napenda kuona na apprendre ya ma culture ya watu. Kwa soko na apprendre ma culture na ya ma réalité. Oh.
Unajua ima colonialisme ndio alikia tuacha atusome tena vyetu, tuanza soma vyao. Normalement devait kumasomo tupasha apprendre ma tribu zote za Congo, ile 450 tribu zote pasa kuwa najifunza pour que tu bro.
Ndio. Juu ushamaliza masomo kata 50.
Hapana bro, ça allait être possible bro. Bitu ngapi tukwa soma nani ku secondaire bro?
Bia tuko ma Napoleon manini.
Vya kule na tukwa vitia mkichwa.
Naona na unashindwa banaifai ase problème hein?
Na haiko betu bro, atu bro.
Ase juu unaapprendre Napoleon Bonaparte ushangale.
Haiko betu bro.
Napoleon Bonaparte anakia nini?
Bro.
Ngo kutovile biko important ma 5e primaire ngosoma ma ese masoma Lumumba, Kimbangu, masoma sijui vya ma Kimpa Vita vya vile sawa.
Est-ce que mapoto kule, est-ce que wanajifunza les tribus de l'Afrique?
Abayo ata. Au bakijifunza na kwa avec objectif. Banajifunza soit Kiswahili, bana utenda kule sa missionnaire. Au unajifundisha Lingala.
Nende exploiter.
Habajifundisha kitu asa ya ujinga se juu tu uyue histoire. Banangalia hii histoire inakusaidia kunini?
Basi si njo wale wa Napoleon, wa nani, wa George Washington.
Ah.
Bako na tu bro, bako na tu dérouter na maracine zetu bro.
Naona msema mubaya mpaka akikusikia anaweza sikia kisi jina yake ni ya mubaya. Anasema George Washington.
Ba Adolf Hitler bro. Pourquoi mko atufundisha wale? Mtufundishe vya kwetu, tujireconnecte na maracine bro.
Ah. Walikuwa na banapose interro, tu dois réussir.
No, nani ndio tena mtu mwenye alitesaka peuple yenu Leopold II alitesa wa Kongole menjo wale banatuingiza humu kichwa.
Mpaka tuka mwingine kakwa le roi.
Ale le roi tena papa mede soko nifundisha le roi Léopold II anayonge ai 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 ai. Donc changer système éducation.
Vraiment, vraiment important. Oui, c'est l'histoire, mais atupashe ku pigilia msumari pale kwao.
C'est l'histoire, mais c'est pas notre histoire. C'est sûr qu'il nous avait fait souffrir, alors ça fait déjà partie de notre histoire, mais nous, shie ni nini sasa, en fait, notre histoire ni nini? Notre histoire ni souffrance tu tulipitiaka à travers wale watu wala notre histoire ni mabien ilipitaka avant que abo bakuye. Qu'est-ce qui était là?
Ile ndio sasa question sasa.
Tujue. Sinon na mimi niko na ignorer ma quelque histoire ya banande ya tribu yangu parce que nilikomala niko nda kumasomo bako nanionyesha vingine vya Bulaya, abanionyeshe vya kwetu.
Vya bahun, vya banande, vrai. Bana kuonesha wengine.
Unaona?
Hata ile yote ya madivision Anton Jacques ba nani ya ba Belge ye conférence de Berlin likieka gabula nini mais atuyue chez Congo ilikuwa reparti aye. Banande banaishia wapi mu Nord Kivu? Ba ingine kabile naanzia wapi? Kabile na kwa Walikale ni banani? Unaona vile yote? Ile ma découpure man. Bahunde biko wapi naanzia wapi? Mimi na tu Weremana, ukiona Weremana ndio utakutana Bahunde.
Bon. Si unaona, c'est sûr ile madocument iko yenye inaweza kuwa ina spécifier ile. Mais abatufundishe bro.
Tuko kusoma. Hapo kila mtu anaweza kuwa na accès.
Abatufundishe. Tawe kule Maniema kule ma intérieur ma village atuzijue bro. Mais tunajua ke non, mu France kuko village mwa hivi, ma fleur nini, Amérique tunaya ma Texas, tunaya ma wapi, ma Washington.
Basi moi
Bro. Ah.
C'est un problème, c'est un problème grave tuko na faire face. Tujikaze kuangalia ya kuchanger notre système éducationnel na bazazi kuapprendre kwa batoto, surtout kwa na bashusha sa moyo kwa village. Mais problème sa village yenyewe isharibika.
Wende.
Shuka se wenyewe wakia jionesha.
Akoya. Kuya. Kuya.
Unaanza kimbia kwenyu papa.
Rudia koli.
Ulikuya wep, ulikia na migulu banakurudisha sakoli.
Koli.
Ah! Quelle souffrance. Eh bwana, merci sana kwa émission yetu ya leo. Sana tuna clôturer hapa.
Ah ouais.
Tunashukuru sana. Toujours tuko mcadre ya kuéduquer, mcadre ya kupana ma culture africaine, tupate kujua comment tuévoluer juu shote tuko hapa juu ya ile.
Culture africaine. Ouais.
C'est quelque chose dans les sangs. Shote tuko bamwa, mais nous devons savoir connaître l'histoire.
Exactement.
Na ndio tuye naturel yai.
Oui.
Paka tupande kwa origine tuyue banande balitokea wapi, parce que c'était un voyage. Juu tukie kutana ba pygmées mule ndani. Unaona vile vyote donc. Basi merci sana, tunashukuru tukommente na mtuambie na nyie kwa commentaire, kila mtu na kabila yake utuandikie pale, c'est que vous savez.
Ba.
Tushasema leo bahunde juu ya nyama. Tuambie banande mnajua nani, barega, bashi, ba sijui watu gani, batembo nini, mtuambie pale commentaire nini mnajua juu ya kila kabila, et surtout kwa kuna histoire ka origine, c'est que tu sais.
Tembo. Ouais.
Tukutana la prochaine. Merci sana na on reste ensemble.
Toujours. Ciao.
Ciao.